Yoyote yule ambaye chanzo cha mapito anayopitia kwamba kuna roho ya uganga, kama kuna roho ya uganga upande wa baba yako, bibi yako aliyemzaa baba yako alikotoka, bibi yako aliyemzaa baba yako alikotoka, babu yako aliyemzaa baba yako walikotoka, kuna maagano ya uganga, kuna maagano ya ushirikina. Fanya toba, tunakomesha, tunakomesha maana yake waganga. Kama kuna roho ya uganga kwenye ukoo unaotoka, hii ardhi leo itanena, hii ardhi leo itanena, hii ardhi leo nenda kunena. Roho ya uganga pande wa baba, pande wa baba, leo ardhi inanena, leo ardhi yako inanena hii. Matambiko, roho ya matambiko, roho ya matambiko, babako ndo mzee wa kimila huyo, babake ndo mzee wa kimila huyo, huyo mamake alikotoka, mamake alikotoka huyo, mamake alikotoka huyo, mamake alikotoka huyo, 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 huyo toru. Leo naongea, leo ardhi yao inaongea, ardhi ya ukoo wao, ardhi ya ukoo wao leo inaongea, ardhi ya ukoo wao leo ndo mwisho leo, leo inamwachilia leo, leo inamwachilia leo. Fanya toba wewe, fanya toba. Hiyo ardhi leo inamwachilia wewe. Mungu amemlindia huyo, familia yake ameilindia Mungu, Mungu amemlindia. Leo hiyo roho inaongea, leo hiyo roho inaongea, hiyo roho pande wa mama, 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 hiyo roho leo hiyo. Fanya toba wewe, kazana, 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 ongeza imani, ongeza imani. Tuko vitani, tuko vitani. Wingu la toba lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu, linasambaratisha mila na desturi, linasambaratisha mila na desturi, linasambaratisha magonjwa yanaondoka, laana inaondoka, laana inaondoka, laana inaondoka, laana inaondoka. Tubu wewe, ongeza imani, ongeza imani.
Kina Mwigulu.
Ah, kina Mwigune. Ni kina Mwigune kwenu hakuna kufanikiwa.
Huyu akifanikiwa ile hela anapeleka sehemu ambayo sisi hatutaki.
Ah, ajibu swali. Ni ipi anakupeleka yeye? Eti anapeleka wapi hela?
Huyu akipata hela cha kwanza anampelekea Mungu.
Sasa mnataka mpelekee nani?
Sisi tuna miungu yetu.
Ah, nyinyi mna miungu yenu. Na miungu yenu.
We, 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 nini?
Na miungu yenu. Na miungu yenu. Eh?
Nini nani?
Eh?
Nini nani?
Sisi.
Nini nani?
Mtume.
Unaona nini hapo?
Naona.
Unaona nini hapo?
Naona mnakwisha.
Hapo unaona nini?
Naona mnakwisha.
Unamuona nani huyo?
Naona mnakwisha.
Nani unamuona?
Mnakwisha.
Unamuona nani?
Mnakwisha.
Unamuona nani?
Mnakwisha. Moto.
Unamuona nani?
Moto.
Unamuona?
Moto wa Roho Mtakatifu unawateketeza. Kuna hiyo nguvu.
Unamuona nani?
Kuna nguvu.
Unamuona nani?
Kwisha. Mnakwisha nyinyi. Haraka. Kwa mamlaka niliyopewa. Haraka. Mnamwachilia leo. Sema mnamwachilia. Nina mamlaka mbinguni na duniani. Miungu lazima mseme Yesu ni Bwana. Miungu ya kina Mwigune lazima mseme Yesu ni Bwana. Haraka kwenye bega la kushoto mlikokaa, haraka. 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 Kwenye bega la kushoto. Haraka, mnatoka leo, ni mwisho leo. Ameteuliwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Haya, mnaondoka. Miungu.
Mnaondoka?
Sasa huyu bwana huyu ameharibu kazi zetu.
Na lazima ziharibike, na leo ndio mwisho zinakwisha.
Kila kikanyaga kule kijijini ni moto.
Na ameubeba na namuongezea moto mkubwa leo.
Mpaka mzazi wake alipofariki alitambua mamake anaenda kufa.
kwamba
Lakini siku ile kabla hajafa wingu kubwa lilishuka.
Wingu kubwa
lakini ndugu zake hawakumwamini.
Hawakumwamini.
Sasa huyu sasa wacha tumwache akafanya kazi yake.
Ipi hiyo?
Maana hata wachawi
kazi yake. Kazi ipi? Semeni kazi ipi?
Kazi kubwa.
Kazi ipi?
Kazi ya Mungu.
Ya Mungu. Semeni hapa. Mungu yupi?
Maana sisi huyu kijana ni kweli tumemtesa toka siku nyingi.
Toka siku nyingi.
Mpaka wachawi nilikuwa ni langu. Lakini huyu kijana amemuomba Mungu. Mpaka kazi anaifanya Mungu mkubwa anahusika. Lakini sasa basi tunamwacha.
Tunamwacha.
Sisi
familia yake yote.
Mimi ni babu yake mkubwa.
Babu yake mkubwa.
Lakini mimi hakuweza kuniona. Lakini sasa huyu mimi ni babu yake mdogo. Nilitaka kumuua lakini alinitambua. Alinifuata akasema, babu, mbona unataka kuniua? Mwenzako kule nyumbani naye amesema mlishirikiana mnataka kuniua. Lakini huyu kijana hakuwa hana kosa. Huyu kijana tulimpa ukichaa, lakini kile kichaa lengo letu kubwa kuondoa uhai wake.
Kuondoa uhai wake.
Waganga, mama yake mzazi alihangaika huku na huku. Waganga walisema huyu mtoto wachawi hawawezi kumuondoa, maana na nguvu kubwa atateseka tu. Sasa tunamwachia.
Tunamwachia Niwaulize swali kabla mjaondoka.
Mungu.
Niwaulize swali.
Sawa.
Hicho kichaa kiko wapi?
Hiki kichaa kiko kichwani. Maana Kijana alipozaliwa wachawi walichukua nyota yake.
Kichwani. Walichukua nyota yake. Okay. Kwa leo inarejea.
Kurejea kuna kazi kubwa.
Hakuna kazi kubwa wewe. Unasikia? Hii ardhi mnayoiona hii aliyoikanyaga leo inanena yote. Sawa? Unasikia? Nyinyi si mlitambika nyinyi?
Hasa.
Mlichinja.
Sisi tuna mzimu mikali sana.
Na mizimu mikali?
Hasa.
Sasa hiyo mizimu hapa haina nguvu.
Ndio maana hata ukoo wetu sisi waliokoka. Huyu kijana hatuelewi. Maana tunataka tumuue akiwa mdogo tushinde.
Alikuja kwa kusudi maalum.
Tulishindwa toka kuzaliwa kwake.
Alikuja kwa kusudi maalum. Na hiyo kusudi ndio inatimia leo. Nyinyi hamna nguvu, leo mnakwisha. Mnasikia sasa? Akina Mwigune. Mlikufa mwaka gani miungu?
Mimi babu yake hakuniona, ila mimi babu yake mdogo nilikufa nikiwa na miaka 108. Aliniona.
Kwa lakini unashirikiana na yule babu mwingine.
Sasa yule babu akawa ananihoji. Sema vipi yule kijana mbona naonekana huyu? Mlitaka kumuua, mimi sikutaka kumuua. Kwa sababu bwana mbona naonekana na yule mlioshirikiana yuko huku, mama yake yuko hapa. Kila wakitazama huku duniani wanaona huyu kijana hana mafanikio, lakini wazazi waliomzaa hawakushiriki chochote.
Hawakushiriki chochote.
Hawakushiriki.
Ila ni nyinyi miungu ya kina Mwigune.
Miungu ile sasa ndio wachawi walichukua nguzo ya kumuondoa.
Okay.
Lakini miungu ikasema hapana, huyu ni wa kwetu, hamwezi mkamuua.
Okay.
Mungu naye kaingilia kati akasema huyu Dietrich Mwigune
amefanya nini? Amefanya nini?
Hili jina ngoja kwanza, ngoja.
Lina nini?
Sio la kugusa.
Sio la kugusa.
Ni moto sio.
Nyinyi kwenu ni moto.
Ni moto sio.
Ni moto.
Ni moto. Unaona nini?
Amembeba Yesu.
Unaona nini hapa?
Naona mmekwisha.
Unaona nini?
Naona mmekwisha.
Unaona nini?
Naona nimekwisha ninyi.
Ni moto kule.
Naona mmekwisha.
Kule.
Na uwasha moto mliko. Moto wa Roho Mtakatifu. Na uwasha, ondoeni kichaa kichwani haraka. Ondoa! Ondoa hicho kichaa haraka.
Tunaondoa.
Haraka.
Tunaondoa.
Mmekaa kwenye bega la kushoto haraka.
Tunaondoa.
Haraka.
Tunaondoa.
Hayo ondoa.
Tunaondoa.
Ondoa haraka.
Tunaondoa.
Ondoa hicho kichaa.
Tunaondoa.
Ondoa.
Tunaondoa.
Ondoa.
Tunaondoa.
Ondoa.
Tunaondoa. Tunaondoa.
Sijaona mkiondoa, ondoa.
Tunaondoa.
Ondoa haraka.
Tunaondoa.
Haraka.
Tunaondoa. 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 Tunaondoa.
Haraka.
Tunaondoa.
Haraka.
Tunaondoa.
Haraka. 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 Haraka.
Haraka. Haraka. Haraka. Haraka. Haraka. Haraka. Aondoa, malizeni haraka.
Tunaondoa.
Maliza haraka hicho kichaa haraka.
Tunaondoa. Tunaondoa.
Haraka. Haraka. Mmeondoa? Mmeondoa? Eh? Kwa mke wake.
Ndiyo.
Haraka kwa mke wake. Mmesababisha nini kwa mke wake?
Yule mke wake yule. Huyu bwana kila akijaribu kumuomba Mungu. Mke wake ni shida.
Ndio leo sasa ardhi. Leo ardhi inaachilia. Haraka kwa mke wake. Maana chanzo mlikuwa ni nyinyi. Haraka.
Kwanza huyu bwana huyu.
Haraka komboa nyumba yake haraka, mtoe uchafu. Haraka. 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 Haraka nyumba yake inakombolewa yote na mke wake anaanza kusali haraka. Haraka.
Sasa yule atasalije, hana imani yule.
Ah, ndio inaanza leo.
Yule hana imani.
Si ndio maana ya kuokoka.
Lakini huyu jamaa huyu ndio huyu jamaa funga kazi.
Sawa. Mke wake anaanza sasa kusali.
Yule hata akiambiwa chochote
Leo ataenda kukiri. Leo atakubali.
Hamna kitu.
Leo atakubali. Hamna kitu, shida iko wapi? Kwenu nyinyi au alikotoka yeye mke wake?
Alikotoka yeye.
Kuna nini?
Yule alikotoka ni wachawi sana.
Ni wachawi sana. Wale
Wale. Ndio maana
nani mchawi kati yao kule?
Bibi yao.
Bibi yake.
Bibi yake mzaa babake.
Mzaa babake. Mnaweza mkatuitia.
Ameparalyze kiuno sasa.
Amwite. Kama ni paralyze alishughulikiwa leo ni mauti. Mwiteni haraka.
Hai, yani ile bibi yake.
Haraka.
Kwa tumuite.
Haya.
Amekuja.
Amekuja. Wewe nani?
Ne bibi yake baba.
Wewe bibi yake.
Bibi yake bana.
Umire wina ya.
Mama makamba.
Makamba. Uli muhali.
Sana.
Sana. We, sasa leo uhavi wako uhere. Leo uhere. Uko tayari?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Huyu mjukuu wako imekuwaje? Eh? Eti mke wa huyu mmemfanya nini?
Huyu tuliwachanganya kidogo.
Mliwachanganya kidogo.
Hata baba yao tulimuua wenyewe.
We. Okay. Sawa, sasa wameokoka hawa.
Tunaona.
Mnaona?
Hata huyu mjukuu anakuja pale nyumbani.
Huwa anakuja.
Ila kuna siku kuna kitu alikiona pale nyumbani.
Pale kwako bibi. Pale upo hai bibi.
Vitu vyangu vilimzuru huyu mjukuu wangu huyu.
Vilimzuru?
Huyu mwigu na vilimzuru.
Vilimzuru hivyo vitu? Kuna vitu vikali sana.
Vipo.
Vikali sana. We, vilimzuru nini? Vilisababisha nini?
Walimchoma sindano.
Walimchoma sindano? Sehemu gani?
Sehemu ya pande wa kushoto.
Wa kushoto.
Wa kulia.
Wa kulia.
Mguu wa kulia.
Mguu wa kulia. Kuna sindano huko.
Walichoma.
Walichoma. Sasa leo mnatoa. Mnatoa. Nasikia bibi. Wewe jitolee bibi bwana. Ili leo bibi waachiwe jitolee. Bibi leo ajitolee tu, kwani una shida gani? Haraka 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 bibi. Umetoa bibi? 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 Umetoa? Eh? Kwa hivyo vitu unavyo nyumbani kwako bibi? Umeviweka huko? Una miaka mingapi?
Karibia 90.
Karibia 90. Unaona, yaani wewe unaondoka unaenda kwa bibi. Kwa nia njema lakini na mle ndani unapewa na kisuge sijui kinini. Unasema kisuge. Unakula na kula unasema kitamu kumbe. Bibi! Bibi! Sasa uchawi wako leo bibi ndio unaisha. Huyu mjukuu wako mke wa huyu ulimharibu nini?
Huyu asio anamwamini Mungu sana.
Asio anamwamini Mungu. Rejesha imani ya Mungu kwake haraka. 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 Haraka bibi.
Rejesha haraka imani kwenye hii familia haraka, kila kitu mlichokiharibu kwenye hii familia. Leo wanafunguliwa. Wanafunguliwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Wanafunguliwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Wanafunguliwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Haraka maliza, haraka bibi, haraka. Nyumba imeokolewa hiyo. Mungu ametoa zawadi kwenye hii madhabahu. Hawa leo lazima wakombolewe. Sawa bibi? Sawa kina Mwigune? Wote. Mungu ameleta zawadi kwenye hii nyumba.
Sawa.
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 Mungu ni wanipe?
Sawa.
Nipe?
Sawa.
Nipe?
Sawa.
Ehe. Kwa hiyo ondoeni uchafu wote pande zote mbili. Sawa?
Sawa.
Pande zote mbili ondoeni uchafu haraka.
Sawa.
Haraka.
Sawa.
Haraka.
Sawa.
Kwa watoto wote.
Sawa.
Haraka.
Sawa.
Haraka.
Huyu anaenda kufanikiwa. Ana kazi kubwa hapo alipo. Unaona kazi yake hiyo?
Ah, sijui wewe.
Wewe ni mtume wa Mungu.
Sawa.
Umeiona?
Sawa.
Alipewa na nani? Alipewa na nani?
Na aliyemuumba.
Au alienda kwa mganga?
Hakuna.
Hakwenda kwa mganga.
Hapana, amezaliwa nayo.
Hakwenda kwa mganga. Aha. Aha.
Haraka.
Aha.
Haraka. Kwa watoto? Kwa watoto?
Watoto. Huyu bwana ana watoto watatu. Kila tukijaribu kufuatilia wale watoto hatuwezi.
Hamna uwezo, nasikia? Kwa sababu Mungu aliyemchagua, anayemtolea sadaka ni Mungu wa haki. Sawa?
Sawa.
Bibi, bibi naua uchawi wako kwenye nyumba. Naua kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naua uchawi ulipoweka. Hauna nguvu kuanzia leo. Nashusha moto wa Roho Mtakatifu kwenye hii nyumba. Nashusha moto wa Roho Mtakatifu. Nashusha. Nashusha moto wa Roho Mtakatifu. Nashusha. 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 Nashusha moto kwenye nyumba. Kila kitu kimeungua. Kila kitu kimeungua. Miungu, mizimu yote. Ardhi imenena yote leo. Na watenganisha kwenye ulimwengu wa roho. Na watenganisha. Na watenganisha. Na watenganisha kwenye ulimwengu wa roho. Na watenganisha. Na watenganisha. Huyu ameaga na familia yake kuanzia sasa. Wako huru kwa damu ya Yesu Kristo pale msalabani. Ametumika kwa imani iliyo thabiti kuanzia sasa. Akina Mwigune hamna nafasi. Haya, tamkeni neno akina Mwigune. Haraka. Haraka. Haraka, sio wa kwenu huyu, haraka.
Huyu. Sisi wote tulishakufa.
Sawa, huko huko kuzimu kwenu, tamkeni.
Sasa tunamwachia Mungu. Sisi hatuna lolote. Tunamwachia Mungu aliyemleta duniani akamlinde.
Unaona tunalindwa na mizimu.
Sisi tulishakufa. Wabaki watoto.
Na mnasubiri moto wa milele. Mnasubiri moto wa milele, sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa? Ninaua nguvu ya ukoo wenu kwenye miungu.
Sawa.
Ninaua kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, pande zote mbili. Haya, ondokeni haraka kwake, hakuna ukichaa, hakuna kutofanikiwa. Ondoka haraka, hakuna ukichaa kuanzia sasa. Kuna ukichaa, haraka. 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 Mwisho. Asante Yesu, asante Jehova Masihi. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Yesu. Asante Jehova kwa damu ya kwako imetenda kazi. Miungu imekiri kwamba Yesu ni Bwana. Imekiri, ardhi imekiri. Ardhi ya mila, desturi ya kina Mwigune imekiri. Asante